Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi watazamaji wa Saimu Gwao Online TV and Masjid Mtoro Online TV. Nipo leo tarehe 24 mwezi wa pili mwaka huu wa 2022. Nipo katika eneo linaloitwa Kandele Kapaa katika wilaya hii ya Lushoto mkoani Tanga, kijiji cha Lukozi, ambapo hapa tuko mpakani na watu mamia kwa mamia ya Waislamu, ambapo hapo hapa tayari kwa ajili ya kumpokea Sheikh Yusuf Kidago ambaye atakuwa na ziara katika mji huu wa Lushoto kwa siku tatu. Ziara hii inatarajiwa kuanzia leo ambapo anawasili mchana mida hii kuelekea katika kijiji cha Lukozi rasmi kwa ajili ya hadhara Maulidi ambayo inatarajiwa kuanza kesho katika mji huu wa Mavumo. Ninao hapa baadhi ya wenyeji ambao watatupa taarifa za shughuli hii namna itakavyotakiwa kuwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa jina langu mimi naitwa Ustadhi Zuheri Hassan Bendera. Leo tuko eneo hili ambalo ni maarufu sana kwa Kandele Kampaa. Eneo hili tunalitumia kwa kupokea viongozi wetu wa dini, mashehe zetu, ikiwa leo tarehe hii ya leo katika muda huu tunasubiri ujio wa kiongozi wetu Sheikh Yusuf Muhammad Kidago tuweze kumpokea kwa ajili ya mwendelezo wa hadhara za maulidi ambazo zimeanzia leo mapokezi. Kesho itakuwa kuna ziara mbalimbali, na Jumamosi itakuwa ni hadhara ya maulidi kule Mavumo, na siku ya Jumapili itakuwa ni hadhara ya maulidi pale Tiku, na siku ya Jumatatu itakuwa ni hadhara kule Viti. Kwa hiyo hili jumuiko magari unayoyaona wamekusanyika waliokusanyika kwa lengo la kuwapokea mashehe ambao wako jirani, muda sio mrefu utawaona wakija katika eneo hili. Kwa hiyo hili ndio jambo la msingi ambalo limetukusanya katika eneo hili.
Mpenzi mtazamaji, kama ulivyosikia watu wamekusanyika, hili ni eneo maalum kwa ajili ya kupokea viongozi. Nao baadhi ya vijana ambao nao wamefika hapa watajitambulisha.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Kwa majina naitwa Hamidu Abdalla Thumani, mtoto wa Sheikh Abdalla wa Lukozi. Kwa kifupi tu kwamba na mimi nataka niseme tu kwamba tuko hapa kwa Kandele Kampala kwa ajili ya kupokea mashehe zetu ambao ni wa kwanza tutampokea leo Sheikh Yusuf Muhammad Kidago, lakini kesho tutampokea Sheikh Samir bin Sadik. Hawa ni mashehe wetu, sisi tunawapenda. Kwa hiyo katika njia ya kuadhimisha kuwapokea namna hii, kuonyesha mapenzi yetu kwake. Kama tunafanyaje? Tunawapokea kama hivi.
Kutoka sehemu vijiji gani, wametoka wapi na wapi?
Watu hapa wametoka kijiji cha Lukozi, kijiji cha Mavumo, kijiji cha Viti, mchanganyiko tuko hapa. Umechanganyika kwa sababu hiyo.
Kama ulivyosikia watu wanatoka sehemu mbalimbali, wanatoka kijiji cha Lukozi, kijiji cha Viti, wengine vijana wanakuja na pikipiki kama unavyoona, ni kwa ajili ya mapenzi ya kuwapokea mashehe wao.
Assalamu alaikum warahmatullah. Naitwa Abdallah Salum kutoka Lukozi hapo.
Umekuja kufanya nini hapa kwa ajili?
Lengo kubwa la kuwa hapa muda huu na siku kama ya leo ni kuja kumpokea shehe wetu, na si tupo hapa wote, umma wote umekuja kwa ajili ya kumpokea shehe wetu. Yeah, Shehe Yusuf. Yeah, Yusuf Kidago ndio tupo hapa kwa ajili ya kumpokea. Kwa hiyo tunamsubiri kwa hamu sana. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Abasi bin Salim. Nimekuja hapa Kandekamaa kwa ajili ya kumpokea shehe wetu Sheikh Yusuf Ramadhan Kidago kwa ajili ya hadhara ya Maulidi inayofanyika Mavumo, Viti na Tiku.
Kamili wa imani, tumtakie amani, tumtakie amani, tumtakie amani, tumtakie amani, tumtakie amani, Allah tumtakie amani, Allah tumtakie amani, tumtakie amani, mkamili wa imani, mkamili wa imani, tumtakie amani, tumtakie amani. Yeye ni mja Mungu mwenye wivu na uchungu, yeye ni mja Mungu mwenye wivu na uchungu. Kwa dunia Bwana Mungu, kwa dunia Bwana Mungu. Jamani, hapa ingieni hapa, tumtakie amani. Wapiga dufu ingieni hapa.
Wapenzi watazamaji, kama mnavyoona Sheikh Yusuf Kidago amewasili hapa, watu mbalimbali wametokea kumpokea kwa hisia sana. Mnavyoona ni mashehe wachache sana katika dunia ya sasa kupokelewa katika mazingira haya. Zaidi ya gari 30, pikipiki zaidi ya 30 ziko hapa katika eneo hili la panaitwaje? Kapele Kapaa, ni juu kabisa ya vilima. Kwa mujibu wa wenyeji, Kapele Kapaa maana yake ni msitu, na kweli tuko eneo kubwa la msitu. Naye hapo Ustaz Raimu, hebu elezea furaha yako mapokezi ya shehe, unazungumziaje hadhara hii leo?
Alhamdulillah, mapokezi makubwa mno. Watu wengi wamejitokeza kumpokea mwanazuoni Sheikh Yusuf Kidago kwa ajili ya hadhara ya Mavumo. Kwa kweli ni jambo kubwa mno. Watu wamemwadhimisha sana shekhe kwa kuiadhimisha ilmu, kwa sababu ni watu wanajua sana umuhimu wa mashehe. Alhamdulillah.
Ni siri gani inapelekea mpaka vijana wanajitokeza kumpokea namna hii shekhe kwa hisia kali?
Sheikh Yusuf ni mtu wa watu na ni mtu anawapenda watu wote, kiasi ambacho hakuna mtu kuanzia vijana mpaka watu wazima anajihisi mnyonge mbele ya Sheikh Yusuf, bali kila mmoja anamuona kama rafiki yake na wanamuelewa alhamdulillah kwenye darasa zake sana.
Hadhara ikoje ya kesho, mmejiandaaje?
Hadhara tumejiandaa alhamdulillah, tumuomba Mwenyezi Mungu tu atuafikishe maandalizi yetu yaende tulivyokusudia.
Shukrani.
Kidago, ala yabna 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 Kidago, yabna Kidago, ala yabna Kidago, ala yabna Kidago, ala yabna Kidago, ala yabna Kidago, yabna Kidago, yabna Kidago.
Bena Kidago, Allah ya bena Kidago, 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 Allah ya bena Kidago, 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 ya bena Kidago.
Amani, ala tumtakie amani, ala Amani, ala tumtakie amani.
Hiyo kasida ya tumtakie amani.
Ala tumtakie amani Yusufu, ala tumtakie amani, ala tumtakie amani, tumtakie amani, ala tumtakie amani, ala tumtakie amani, wala ala tumtakie amani, ala tumtakie amani, huya tumtakie amani, huya tumtakie amani, huya tumtakie amani, ala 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 tumtakie amani.
Tumtakie amani, tumtakie amani, Allah tumtakie amani, tumtakie amani, tumtakie amani, tumtakie amani, tumtakie amani.
Amani, ala tumtakie milele atabakia, ala jamzuri ya shamiri milele atabakia, ala jamzuri ya shamiri milele atabakia, ala lokozi ya shamiri milele atabakia, ala lokozi ya shamiri milele itabakia, ala lukozi ya shamiri, ala lukozi ya shamiri, lukozi ya shamiri milele itabakia, ala jamzuri ya shamiri milele atabakia, ala jamzuri ya shamiri milele yatabakia, ala jamzuri ya shamiri milele atabakia, ala jamzuri ya shamiri milele atabakia, ala jamzuri ya shamiri milele atabakia, ala jamzuri ya shamiri milele atabakia. Ame milele, ala milele, ala huyo milele, ala milele, ala milele, ala huyo milele, ala milele, ala huyo milele. Harakisha pikipiki, watu wa pikipiki harakisheni, ongeza mwendo, watu wa pikipiki eti ongezeni mwendo na shehe. Ala jamzuri ya shamiri milele atabakia, jamzuri ya shamiri milele atabakia, ala jamzuri ya shamiri milele atabakia, ala jamzuri ya shamiri milele atabakia, milele ala milele.
Nyuma yatarudi na nyuma yatarudi, Nyuma yatarudi, na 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 nyuma yatarudi.
Jumatatu inshallah.
Kunaitwaje huku?
Hapa Lukozi Kwezizi. Kwezizi ndio. Haya.
Wapenzi watazamaji, tumewasili Lukozi Kwezizi ambapo ujumbe wa Sheikh Yusuf Kidago umewasili hapa. Kama mlivyomsikia imamu anaongea, zaidi ya gari 60 zilikuwepo katika msafara huu tokea katika mlima wa kwa Ndele na Paa. Hivi ndio mnavyoona magari, njia zenyewe ndio hivyo tena, lakini watu wamejitokeza kwa wingi sana kwa ajili ya kupokeza ugeni huu. Sheikh Yusuf Kidago gari yake ndio inawasili hiyo Fortuna T namba 328 DWW ambayo imetokea leo katika jiji la Dar akiwa na ujumbe wa wanafunzi wake ambao ndio wanaingia hapo kama unavyosikia kaswida hizo. Ni furaha kama mnavyoona vijana, watu wazima kumpokea huyu mmoja kati ya wanachuoni ambaye anaheshimika na kukubalika sana ndani na nje ya Tanzania. Unavyoona gari yake ndio inawasili hapa. Muda si mrefu atashuka katika eneo hili.
Tatatua. Tuendelea baadaye kidogo, lakini tumuombe shekhe tumpe hii maiki kama ana la kusema aseme, baadaye atuombee Mungu, kila mmoja kwa nia yake inshallah.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu zangu, kubwa zaidi tunashukuru kwa kutupokea mimi na wenzangu. Tunachoamini ni kwamba kila mmoja kaliacha jambo lake kubwa akatuthamini kwa mapenzi yake, na sisi tunaombea Mungu, Mwenyezi Mungu akuthaminini, azidi kuyatengeneza mambo yenu. Rabbana takabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi.